Hisia zaidi pia zimeendelea kuhusu cheche za kisiasa zinazoendelezwa ama zinazoendelea kushuhudiwa, huku sasa wazee wa jamii ya wazee kutoka kule Kajiado wakiwataka wanasiasa kuheshimiana. Wazee wamezungumza mjini Kajiado. Nancy Kering alikuwa nao, hii hapa taarifa yake.
Huku joto la kisiasa likionekana kuzidi na wanasiasa wakirushiana cheche za maneno, ni jambo ambalo sasa linawatia hofu Wakenya wengi. Wazee wa rika ya Iseuri wa baraza la wazee wa Maa eneo la Olkejuado wakiwa na wosia.
Ni tufanye siasa ya amani na tufanye siasa ambaye si lazima umtukane mtu ndio upewe kura. Na pia serikali yetu, hakuna serikali kiwete. We are all behind the government of the Republic of Kenya led by President Uhuru Kenyatta.
Ngojea firimbi apikwe alafu muende kiwanja, kwa sababu si karatasi ndio anakuchagua, ni wananchi. Na tumesema hivi, hatutaki kupoteza heshima kuonyesha wale ambaye ni wadogo ambaye atakuja kuongoza Kenya hii kwa wakati mwingine, ambaye mtu ambaye yuko kwa kasi anaongoza Kenya, wengine anakwenda kutukana kwa huko kuharibu kasi ya maendeleo yake. Hatutaki na hatupendi.
Wazee hao wa miaka kati ya 70 na 90 wamesema kuwa cheche za maneno wakati huu hazifai, na hivyo kutaka wanaotoa matamshi mabaya kuomba msamaha au washtakiwe.
Na tumeamua na tumepitisha kama wazee wa Kajiado Council of Elders, huyu aombe msamaha kwa Wakenya wote.
Viongozi hao vile vile wakitaka heshima kwa gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku katika kutoa mwelekeo.
Wa Olkejuado wa Maasai kwa ujumla kwamba Ole Lenku na serikali yake wanatuongoza vizuri. Tunaomba wananchi wote tumsaidie Ole Lenku kuendesha gurudumu hii la maendeleo. Tunasema kama Wamasai sisi hatubanduki nje ya serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta.
You have my commitment as the governor of Kajiado, as the chairman of BBI, as the chairman of Kajiado Narok Economic Bloc, that Kajiado County is in support of the president.
Kwa upande mwingine, mbunge wa Kajiado Elijah Memusi aliwaonya wale wanaoonekana kukaidi misimamo ya vyama vyao vya kisiasa.
Tafadhali ambia chiefs, mikutano ya Karen kutoka Kajiado hatutaki tena, because it might be exposing our people. Sijui ni nini inaenda kukulia huko Karen, but hiyo chiefs, tafadhali tusaidiane. Ukisikia kwa kijiji yako mkutano inapangwa, sikiza kama ni ya Karen, piga firimbi hiyo mkutano ikanseliwe.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.